Ndiyo picha kamili unayokumbana nayo katika kiwanda cha pamba cha Malaba Malakisi, kiwanda kilichoanzishwa takriban miaka 50 iliyopita na baadaye kusitisha shughuli zake kufuatia changamoto za hapa na pale. Kwa sasa majumba haya na mashine yaliyokuwa na uwezo wa kuajiri zaidi ya watu 500 yamesalia kuwa makao ya tumbili, kumbukumbu za awali zikisalia miongoni mwa wazee waanzilishi wa kiwanda hiki.
Hapa ilikuwa ni ginnery, tulikuwa na oil mill na tulikuwa na soap factory. All of those ones died na inakaa kuna kitu. Sasa tutafanya namna gani? Na mtu ambao utatumanisha kwenda huko kufagia atahitaji pesa na pesa hii hakuna. Sasa hiyo imewachwa tu sasa. Sababu huwezi kufanya kitu ambao haikufaidi kitu yoyote. Ndio saa hii attention yetu ni afadhali kwa ginnery, sababu two genes can work kama tuko na pamba, lakini kama hatuna tunakaa tu.
Kulingana na Willy Opili, meneja wa kiwanda hiki ambaye amehudumu kwa takriban miaka 30 kufikia sasa, serikali imetelekeza kiwanda hiki tangu jadi kwa kutowapa mgao wowote wa fedha.
Tangu nichukue jukumu 27 years back, that was from 95, there is no hand kutoka kwa serikali au kutoka wapi ya kusaidia Malaba Malakisi. Tulikuwa tunamwambiwa oh, iko 50 million tutapewa Malaba Malakisi, nothing in many years. Napea Kitinda Dairy na tupeane pan paper, lakini wapi? Unapata watu ya miwa wamepewa pesa, watu ya maziwa wamepewa pesa, watu ya kahawa wanapewa pesa. Na sasa sisi ambao tunavalisha watu wengi, hakuna mtu ambaye anatembea uchi Kenya hii, lakini tungeendelea kuvalisha watu kama tuko na pamba.
Opili anatoa wito kwa serikali kufufua kilimo cha pamba kwa kuwapa wakulima mbegu, hatua anayodai itarejesha operesheni ya kiwanda hiki.
Changamoto kubwa ni kwamba hatuna mbegu ya kutosha kupeana wakulima. Hata juzi tumekuwa na ministers hapa wakatuahidi pengine tutapata mbegu. The government should come in speed. First of all, today ni kama wakati ya kuanza kupanda pamba. Kwanza saa hii watuletee tu mbegu.
Kulingana na bajeti jumuishi, kiwanda hiki kinahitaji kima cha shilingi milioni 300 kurejelea hali ya kawaida.
Hii sasa ku renew the whole thing tunahitaji ya over 300 million.
Aidha, meneja huyo amewataka viongozi wa serikali kukoma kutoa ahadi za uongo mara kwa mara wanapozuru kiwanda hicho.
Sasa yoyote ambaye amekuja fully support sisi. Huko nje wakati ya campaigns wanasema we shall revive Malaba Malakisi Ginnery, tuta revive Malaba Malakisi Ginnery, lakini wengi wao tuseme watu ya upande ya Bungoma wanasema hii pengine iko upande ya Teso or Busia County, kwa sababu hii iko within the kwa mpaka. Wale ambao wanaleta pamba mingi hapa ni wale wa Busia County, na wale ambao wana mashini iko kwao ni watu ya Bungoma. Sasa tunashindwa kujua, wale wengine wanafikiria tufanye namna gani, tu revamp huko au tusirevamp, lakini universally wanatakikana hii ginnery iko ndani ya ma society ya Bungoma, ya Busia na ya Kakamega. Wote hawa wangekuja pamoja, wangefanya without having administrative borders.
Hii ndio taswira kamili katika kiwanda cha pamba cha Malaba Malakisi, wito ukisalia kwa serikali kuchukua hatua ili kukifufua kiwanda hiki. Wallace Wanjala, Dira ya Tandao.